Miaka 30 ya Bongo Flava. Mambo vipi?
Poa, mwambie.
Swari.
Uko poa?
Niko poa.
Nimefurahi kuona.
Hongera sana kwa kukutanisha wakongwe wachonga.
Asante sana. Asante sana.
Wazo lilikuwaje?
Asante. Wazo ni namna ambavyo nimeona game yetu inakoelekea. Nimeona watu bado wanapenda mziki wa zamani, nikafanya nao ngoma, lakini nikagundua kabisa kwamba bado kuna extra nahitaji, ndo likaja wazo la kufanya shows. Lilikuja wazo la kufanya show moja Dar es Salaam, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tunapata mawazo, so tutafanya show Tanzania nzima.
Ete.
Yeah.
Au umeona madogo wanazingua kwa sababu tunaona mziki wa Bongo Flava, hip hop ya zamani na sasa hivi ukiongelea mziki wa Bongo Flava, hata ukiwa sehemu fulani hivi una bang ma club manini, likipigwa ngoma la zamani huko watu wanaamka kinoma noma. Na sasa hivi tunaona mtu anatoa ngoma unakuta ina hit mwezi tu, na ukichangia mziki wa zamani ulikuwa promo ni redio tu. Sasa hivi kuna mitandao ya kijamii, lakini bado ngoma unakuta imelala. Ndio sababu au wewe unaonaje?
Hapana, sio kwamba hawa wa sasa wafanye vibaya, wanafanya vizuri kama ambavyo nafasi yao inatakiwa wafanye, na ndio hicho wanachokifanya, lakini tunaona namna ambavyo wasanii wa aina yangu mimi, wale watu tumefanya zamani, tunanyimwa nafasi nyingi sana za kupanda kwenye majukwaa tofauti tofauti. So nikakiona kabisa hiki kinaweza kikaleta maafa, yani kiweza kikafanya watu wasije kumjua tena Daz Baba, watu wasije kumjua tena Fid Q, kwa sababu watoto wanakuwa hawamuoni tena Daz Baba kwenye jukwaa. So hii ndo time ambayo tukaona inapaswa tufanye namna watu wamuone tena Daz Baba kwenye jukwaa, na ndio maana tumepata hayo mawazo, na hii leo tumezindua hilo wazo, tunaelekea ambako tunataka kuelekea.
Ete.
Hawa wanaofanya sasa sio wabaya wala wafanye vibaya, wana nafasi yao, lakini tunataka tuwaonyeshe namna ambavyo tulikuwa tunafanya zamani.